Ana hela huyo kaka, Wapogoro wote Mahenge huko wanamjua. Hawa wanataka siku ni Vunja Bei na nikamwita simjua anatoka Njombe huko. Anasema basi kwenda tufikishie salamu Vunja Bei namuona wapi? Na akasema mimi nakuja mpilani uwanjani. Lakini nawaambiaje? Lakini nawaambia
Kwa hiyo ukiona kwamba watu wanaichukia ile style ya Fiston Mayele, hao ni mashetani peke yao, lakini kama Liva wenyewe wamekubali, wewe ukatae, wewe ni nani?
Yapi tutarajie katika mchezo unaofuata?
Mchezo unaofuata kipigo kinaendelea. Kipigo kinaendelea, yani kwamba kwa sina toa dozi. Wewe unavyokuja ndio hivyo ninavyokutibu. Tunaendelea.
Leo ndo kajitahidi sana, anatafuta magoli sana.
Okay. Eh.
Ndo maana leo the man of the match ni Bernard Morrison.
Una kipi cha kumwambia Bernard Morrison? Umeona mwingine rafiki yako wa Yanga yule pale, kuna mtu wa Yanga, kuna shabiki wa Yanga mtoto mwenzako. Una kipi cha kumwambia Morrison?
Namwambia ajitahidi, siku nyingine tukicheza na Yanga sijui tutashinda, sijui tutafungwa, lakini najua timu yetu inafanya vizuri.
Njoo, njoo hapa, njoo, njoo.
Najua timu yetu inafanya vizuri. Leo nilikuwa natarajia magoli 4, lakini Mungu akasema hapana, ndio tukatoka suluhu leo.
Fatia, tuongee na rafiki yetu wa Yanga. Wewe unaitwa
Najua mzunguko wa pili lazima nitangaze ubingwa kwake yeye mwenyewe. Mimi sina hata pressure huyu. Mariam Laziz anisumbui mimi ndugu yangu. Kwa mwache aende akarelax kwa wazazi wake, ila mimi najua mzunguko wa pili atakuja kuingia kwenye kikapu tu huyu Simbilisi. Sina hata pressure naye mimi huyu hapa. Haina noma, haina noma.
Leo pambe pambe tu. Waliingia kutubeza sisi. Yaani Yanga waliingia kutubeza sisi, waliona kama sisi hapa wanyonge. Mwisho wa siku umeona boli ilivyocheza? Au hujaona? Hujaona? Kama hujaona basi tuangalie marudio saa 4. Mwisho wa siku walisema kwamba Mayele eti ule msemaji wao si nani ule eti ushangilio wetu mnaujua ule eti. Sasa iko wapi? Pale kaingia ngoja nikwambie nilichokipenda leo. Kocha kaingia kimfumo anavyojua yeye. Walitarajia ataingia si nani, ataingia si nani. Mwisho wa siku imewatokea puani. Walikuwa wanaomba mpira uishe. Uongo kweli? Kama naongopa semeni. Ukweli ndio huo. Walikuwa wanasema walikuwa wanaombea mpira ufanyeje? Uondoke. Yaani mpira uishe. Kiukweli tuheshimiane. Huu mpira, afu mpira uchezwi chumbani. Mpira hauchezwi chumbani. Mpira uchezwa wapi? Uwanjani. Mimi nimekuja kinyonge sana, lakini mwisho tu nikasema moja kwa moja mimi Simba Sports Club naitwa Ziada Rwambano. Kwetu Songea waga siangaliaji. Mimi mpira naujua na kaka zangu wanacheza mpira, lakini mwisho wa siku tuheshimiane. Yanga wanapenda kubeza Simba sana. Wanatuona sisi vibonde muda wote, lakini mwisho wa siku mmeangalia boli ilivyocheza. Mayele katoka dakika ngapi? Katoka kama mwali humo ndani. Basi tuheshimiane. Tufanyeje? Hatujafungana kweli, lakini mwisho wa siku si mlikuwa mnaona tunashambulia. Nimeona Kenshiti, yani nilivyoona mimi wamecheza mpira, nafasi hiyo utaki sikulazimishi, ndio ila Manula akateleza. Manula alivyoteleza, lakini unaona kama chanda, kama vile unavyoona Mtibwa. Kama Mtibwa au Ndondo Cup, Kinesi. Hatukutegemea sare, tumecheza mpira, lakini sisi wametuona kama vile sisi kibonde wao kila siku kutufunga. Lakini mwisho wa siku na sisi tumeingia kwenye ni kujipanga. Si unanielewa? Ila yote kwa yote pia hata pia kocha nani refa katuangusha. Refa wa mchongo, refa wa GSM. Si unanielewa?
Asante sana.
Mayele.
Kwa nini unasema kocha ni wa GSM?
Ulikuwa uoni pale zile faulo? Ulikuwa uoni anapopendelea upande mmoja? Ulikuwa uoni? Macho yanaona, mimi mwanamke macho yanaona kama faulo ifanyike faulo, haki itendeke. Mtu anaenda kushambulia kuna piga filimbi, mtu anajiondosha kusudi kule aliko. Mtu anaenda kushambulia piga filimbi, maana yake nini? Weka mpira watu wacheze, alafu maneno sio mengi, maneno sio mengi sana. Be?
Ndio.
Nani? Babla ana akili nyingi sana. Yule kasoma. Wale yale mabango aliingia mchongo, ataka sisi tufungwe tena. Wakasema kama mnaweka mabango, msipotoa mechi fanyeje? Iahirishwe. Si umeona? Si umeona? Angalia kama vile wamefungwa kamba miguuni, walikuwa wanacheza nini? Yanga najua mimi, hata mimi mwenyewe binafsi, si ukweli. Mimi ni jinsi wanavyocheza Yanga na sisi tunavyochezaga. Au kwa nyuma huko nilikuwa nategemea moja kwa moja Yanga leo tunaenda kufanya tunakufa tena. Lakini Mungu sio mjomba yao. Na sio kila siku Jumamosi afa na matokeo mfukoni. Walitarajia watatufunga, lakini mwisho wa siku wameumbuka wenyewe. Huu mchezo hautaki hasira. Nimemaliza.
Wito wangu kwa shirikisho, shirikisho la mpira Tanzania TFF wakubali kuwa wa kweli katika kila jambo. Nataka nizungumze mambo matatu yafuatayo. Mechi kati ya Simba na Yanga wakati inataka kuchezwa, ndio wanakuja kujitokeza mdhamini wa pili. Simba ndio tunasema kwamba mdhamini mwenza wa ligi.
Lakini kwa kuwa kila kitu kina vigezo na utaratibu, vikao vimeombwa tufanye kadha wa kadha wa kadha. Ikafika pahala wakafanya mambo yao yasiyoeleweka. End of the day tukatarajia kwamba watakuja kukaa ili wafike mwafaka. Kwenda katika harakati za kwenda kufika mwafaka, kulikuwa na conference jana na isi Simba ikafika pahala wakagomea ile conference, ilitokana na sababu ya kuweka logo ya GSM, kitu ambacho kulikuwa hakuna.
Naam.
Unachukuliaje mchezo wa leo?
Dada, kwanza wana Yanga wanishukuru mimi. Mechi nimeicheza mimi. Kama mnabisha, tumeongea pale mchana. Tumeongea au hatujaongea? Kuna mtu nimeongea naye mchana pale, tumefanya interview. Nimesema kipindi cha kwanza itakuwa suruhu. Kipindi cha pili nilikuwa naona goli Simba kutufunga. Lakini ni mimi nimejuzuia. Humu na dawa lakini siwezi kuzionyesha, mtafufuka macho. Mimi sina la kuongea. Nisikiliza niwaambie.
Sisi ndio kila kitu. Sisi ndio wananchi, sisi tuna watu wale makolo. Jamani, naomba John Bocco staff basi chazeeka, Babu Onyango. Yaani inakuwa shida. Kuna mchezaji mmoja yule amecheza na Simba alikuwa na miaka 41.